Ndugu zangu Waislamu, katika habari inayotufikia ni kwamba saumu hii ya Ramadhan ina sampuli tatu. Na sababu ya kuwa tutazieleza ni tufanye taamul, tufanye upelelezi, ujione wewe ni saumu gani wafunga katika saumu ya Ramadhani. Kuna mambo kadha wa kadha, lakini kama hukutanabahi, kama hukuyaona, kama hukuyafikiria, huenda ukawa umepotelewa na mambo mengi ambayo ulikuwa yanakuhusu. Saumu tatu hizi wanavyuoni wanasema kuna saumu yaitwa siyamil awam, saumu ya kawaida ya watu kawaida tu. Saumu hii inapatikana vipi? Wayusal bilkafi anil muftirati ma'a darurati albu'di anil muharramati alqawliya walfi'liya. Saumu hii ya kawaida inapatikana tu kwa watu kujizuia kula na kujiweka mbali na yale mambo ya haramu ambayo yamezuiwa yasifanywe katika wakati mtu amefunga. Mambo haya mengine ni maneno, mengine ni vitendo. Abi Huraira, ripota wa Nabii Muhammad huyu, amekuja na hadith, ingawa katika sanad baadhi ya wanavyuoni wameitajataja, lakini baadhi ya wanavyuoni wameisahihisha. Anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, kwamba Mtume Muhammad, rehma na amani imfikie mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, qala rubba saimin laysa lahu min siyamihi illa al-ju' wal 'atash. Huenda akapatikana mtu amefunga kama kawaida, hakula, hakunywa, hakufanya vitendo ambavyo vimekatazwa, lakini akaangukia katika somu yake kitu alichopata kule kukaa na njaa mchana na kukaa na kiu, basi hakuna chengine anapata. Wanasema wanavyuoni, hadha alhadithi annahu laysa lisawmihi qabulun inda Allah ta'ala, ni watu ambao wanafunga lakini saumu zao hazipati kukubaliwa kwa Mwenyezi Mungu, wala thawaba lahu fi, wala hazina kuandikiwa thawabu zozote, lirtikabihi almuharram, kwa sababu ya baadhi ya wafungaji kupanda katika mambo ya haramu katika kufuturu. Chakula chako kiangalie vizuri. Kuna watu hawajali ni chakula gani atafungulia mwadhini, ni chakula gani atafuturia, ni chakula gani atafanya nacho suhuri. Lete lete, kiwe cha dil mbovu, kiwe cha maasi, kiwe cha haramu. Si watu kidogo wanaopatikana wanafunga saum, wao kule kukaa na njaa ndiyo problem, ndilo waliloliona ni kubwa. Lakini kuangalia chakula ninachokula kimetoka wapi, chakula nilichokula misingi yake ni ipi. Katika baadhi ya habari ambazo tuambiwa Nabii Muhammad amesema, katika kula yatosha kuwa Muislamu anafanya israf ikiwa atakula kila anachokitamani atakula. Sinia yako imejaa, ruka kule, ruka hapa, ruka hapa, ruka hapa, kujiona wewe kwa sababu umefunga unaweza kula kila unachokitamani. Waislamu waambiwa taratibu, Katika kiungo kibaya kujaza kitu ni tumbo. Katika kitu kibaya Nabii Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema ni makosa, ni pahali pabaya sana kujaza ni tumbo, ambapo katika hali ilivyo ungi wetu kula wakati wa Ramadhani, ule wakati Mwenyezi Mungu aliozuia kula, wewe ndio wakati wako wa kula. Wenzetu wanaanza shopping ya chakula cha jioni kutoka saa 1:30 asubuhi, apate mboga freshi, apate ndizi freshi, apate malmao freshi, apate iko hakuna, iko hakuna. Hii ni tabu nyingine katika mambo ya ufungaji. Tumepanga haswa, ikiwa Mwenyezi Mungu ametuonesha kwamba ametukataza hatuna ruhusa ya kula mchana, wacha tumuoneshe usiku kwamba sisi twajua kula vizuri. Na kama ilivyosemwa, shekhe mmoja aliyetolewa ushahidi hapa, tutaviita vitu majina chungu nzima kwa sababu wataka kuvila vyote. Nataka mchele mweupe kidogo, ni mchele, lakini biriani weka hivyo hivyo kidogo, ni mchele. Kwani biriani pilau ilipikwa pia ina nyama zake sasa kidogo tu. Yote ni michele bwana, hakuna uhodari hapa isipokuwa wa usemaji wako tu kwamba umebadilisha mchele mweupe, pilau, biriani, kwa sababu huwezi kumwambia wife leta biriani. Akirudi nyuma wife, tafadhali lete biriani nyingine. Tatu, biriani nyingine, atakuona he, huyu nini? Lakini wacha tubadilishe majina mbalimbali. Yamesemwa hapa, sijui shekhe gani huyu, lakini hadithi hii ni kwamba annahu laysa lisawmihi qubulun inda Allah ta'ala, saumu yake inapotea, haina kukubaliwa na Mwenyezi Mungu, wala thawaba lahu, wala haina thawabu, malipo ambayo wanapata watu kwa sababu ya kufunga. Lirtikabihi almuharram, kwa sababu ya kupanda mambo ya haramu. Bilfitri ala haramin, chakula chake anafuturia, hataki kujua kimetoka wapi. Wa adami hifdhihi lijawarihihi min alatham, amefunga kweli, hali hanywi, lakini viungo vyake viko free kufanya jeuri zitakazo. Unafungua macho, anaangalia madems kule, lakini la haula la haula. Alikwambia dawa hii ni la haula nani? Na wewe umefunga. Tutaona habari zinakuja. Wa in saqata fardhu as-sawmi dhahiriyan, hata kama ile faradhi dhahiriyan umeonekana waziwazi, ulionekana umefunga, bikafi anil muftirati alhissiya, kwa sababu umejizuia na vichakula waziwazi, kalakli washarbi wa shahwati alfarj. Hiyo ni saumu ya kawaida takriban, kwa bahati mbaya imebebwa na watu si kidogo katika wafungaji.